Ametoa shilingi 500,000 tayari.
Asante mama. Anaruhusiwa kuichukua.
Anamwakilisha mtoto wake ambaye ni police station.
Amen.
Kwa hiyo tayari wameshakusanya, wameshatia benki tayari.
Asante.
Ni sawa.
Tuwape kopi au tusiwape kopi baba mchungaji?
Hawa wanatakiwa waanze na hii
Amen.
ya kisasa kabisa, miaka 5 guarantee.
Amen. Amen.
Sema neno. Sema neno mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu. Ninamshangaa Mungu kwanza mama mchungaji alipokuwa ananiinua kule nyuma. Nikasema mnanipeleka wapi? Akasema namwakilisha mwanao. Nikasema lakini hujaniandaa mimi nitasema nini? Akasema nenda tu. Ninamshukuru Mungu anafanya njia pasipo njia, amempandisha kwanza mwanangu. Kule kuokoka tu mwanangu, namtukuza Mungu na baba yake naendelea kumlea, naona naongezeka. Mimi naishi Mbeya, lakini huyu baba ninajua namtumikia Mungu wa kweli, na Mungu azidi kumpandisha viwango vya juu.
Tayari.
Asante sana mama, 500,000 imeingia.
Samahani kidogo. Mtiki basi pale wale wanaoshughulikia, tikini ile jina la huyo polisi. Asante mama, unaweza ukaenda kukaa. Asante.
Asante sana dada. Wanawake sasa hivi wanaendesha uchumi, wako juu kabisa. Mungu anakwenda kusema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nanunua CD kwa shilingi 1,000,000.
Amen. Asante sana. Tuko kwenye milioni ngapi sasa? Milioni 3.5. Wageni rasmi. Wageni rasmi. Tumeona pale kwenye ratiba kuna wageni rasmi, alafu kuna wageni kabla ya kwenda kwa wageni wenzetu.
Hizi wape hizi.
Hapo nadhani ni list ya business waliosimama hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Ya kwako hii imeshika moja, endelea kwanza.
Hizo ni flash. Na wageni.
Asante, tuko kidijitali. Musa.
Asante sana.
Mike.
Karibu sana baba yangu mpendwa. Haitwi Musa jamani, nimeachilia tu nabii wa Moses. Haitwi Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Enoch. Nimekuja na familia yangu kwa maana ya mke, na naipenda sana hii kwaya ambayo leo inazindua hii DVD. Na ndio maana nimevaa sare sawa sawa na kwaya. Sasa kwa kuwa sisi nchi hii sasa inaongozwa na wamama, mimi naomba nimkaribishe mama aongee. Haleluya.
Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Nashukuru sana mtumishi kutupa nafasi. Huyu amekuwa ni rafiki katika familia yetu. Tumetoka naye mbali sana. Kwa hiyo tukasema tusimwache. Kwa hiyo sisi tutamsindikiza mtumishi kwa 500,000.
Makofi kwao.
Na leo tumekuja na keshi 200,000 mpaka Jumamosi tutakamilisha hiyo 300,000.
Amen. Asante familia Enoch, 500,000, tunaenda kwenye milioni 4. Mtumishi, ukimaliza hapa utaachilia neno kwa ajili ya nabii ajaye. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Naiheshimu sana, naliheshimu sana neno hili, naheshimu sana huduma. Kwa kweli nimetoka nayo mbali, nimebarikiwa sana kupitia huduma hii. Na sapoti kwa shilingi 500,000.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nimetanguliza shilingi 200,000 nayo keshi mkononi.
Wale wakusanya mapato basi 200,000 mchukue, Na zile ahadi
Wako
Pokeeni meza hiyo hapo, karibu.
muweze kuziandika. Ni familia, karibuni sana. Asante kwa familia hiyo inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Estomi, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mtoto wa madhabahu hii. Mimi familia yangu tumenunua kesh kwa shilingi 500,000.
Amen. Makofi kwao tafadhali. Basi ukubwa ni dawa. Wageni wangu rasmi, ukiacha tu mama pale, naomba tuje hapa mbele kwa ajili ya uhamasishaji. Wageni rasmi, naomba tuje mbele. Karibu mama yangu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanunua CD kwa 500,000.
Mungu ni mkubwa. Umeona jinsi ambavyo uzee wake umekuwa kama tawi kwa sababu ya kutoa. Mungu anakung'arisha. Asante sana wageni wangu rasmi. Basi
Asante. Wakati wanajipanga hivi,
asante. Sasa nakuja Mama Samia. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mrs. Dickson Minja.
Amen.
Nina familia yangu. Kwanza kabisa, Mtumishi Furaha ni baba yangu wa kiroho, nampenda. Mama mtumishi ni rafiki yangu, nampenda.
Amen.
Pamoja na hii kwaya ambayo wamenialika, kwanza nashukuru kwa kupata kibali eti kuitwa mgeni rasmi. Namshukuru Mungu sana kwa hicho kibali. Kumbe na mimi ni mmoja wapo. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Mimi na familia yangu tunatoa shilingi 500,000.
Amen. Makofi kwao.
Kesh.
Kibali cha Yusufu 500,000 kesh. Kibali cha Yusufu.
Alafu hapa kuna dada yangu anaitwa Holda Sifa Steven Mbowe, na yeye alinipa mchango wake, lakini bado sijaona huko ndani ni shilingi ngapi.
Tunaomba ufungue tu. Nani yake hii hapa. Yule anayekusanya kesh, naomba anayekuja kwa kesh aje achukue hela na mwandishi aweze kuandika.
tafadhali. Asante. Na wakati mheshimiwa mgeni rasmi akiendelea, na ili niongeze kasi kwa sababu tunapolenga mahali lazima tukimbizane na muda, tutakuwa naingia moja kwa moja eneo la kwaya, watakuwa wanakuja alafu watasema neno kwa mgeni rasmi. Naomba tuwe na maneno machache kwa sababu tuko wengi, ili tuhakikishe kwamba tunaelekea kwenye lengo. Karibu kwanza.
Holda Sifa Steven Mbowe ametoa shilingi 300,000.
Makofi kwake.